Kwa kweli kubwa sana ambalo tutamkumbuka mzee wetu Benjamin William Mkapa katika sekta ya madini. Kwa upande wa biashara, kwanza kabisa kipindi ambacho kulitokea na ugaidi duniani ilipopigwa Marekani Septemba 11, kipindi cha Mheshimiwa Mkapa, Tanzanite ambao ni madini pekee yanayopatikana Tanzania, hayapo sehemu ingine popote duniani, ilihusishwa na mtandao wa Al-Qaeda. Na ilipotokea hilo jambo, serikali ya Rais Mkapa kwa kushirikiana na sekta ya madini, kwa maana ya wafanyabiashara wa madini, chama cha wafanyabiashara wa madini Tanzania TAMIDA, kwa kweli alisimama imara sana, alisimama imara na aliunda kamati ya watu walioongozana na upande wa serikali na upande wa wafanyabiashara ambao walienda Marekani kwenda kuclear kwamba Tanzanite haijahusika katika mambo ya ugaidi. Na kulikuwa na kamati moja inaitwa Tucson Protocol ambayo ilishirikisha watu wa Marekani na wa Tanzania kwa ajili ya kufuatilia mnyororo mzima wa biashara ya madini, na walienda Marekani kuzungumza na baadaye walikuja Tanzania kuja kuzungumza, na walitembelea eneo la Mererani, walizunguka machimbo ya Mererani na kuongea na watu mbalimbali kwa ajili ya kujiridhisha. Kwa hiyo baada ya mchakato huo wote tulikubaliana kwamba basi baadaye ikaonekana kwamba Tanzanite haikuhusishwa, lakini kutokana na msimamo wa Rais Mkapa pamoja na serikali yake, kwa hiyo baadaye tukaweka makubaliano kwamba basi eneo la Mererani liwe controlled area. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba ujengwe ukuta pale Mererani, ujengwe ukuta. Kwa hiyo baadaye ndio serikali ya Mheshimiwa Mkapa walitoa fedha, sikumbuki ni kiasi gani, lakini fedha zilitolewa pale na ulijengwa uzio wa waya kwa kuzunguka eneo la Mererani. Nafikiri takriban kama sio kilomita 4 ni 5 kwa kipindi hicho. Kwa hiyo kajengwa uzio pale na biashara yetu ikarudi kama kawaida. Kwa hiyo wafanyabiashara wakaendelea na biashara ya madini ya Tanzanite kama kawaida na milango ikafunguka duniani. Unajua Mungu ni Mungu tu. Unajua inapotokea changamoto na fursa inatokea hapo hapo. Kwa maana hiyo baada ya Tanzanite kuhusishwa, kipindi ile bei ya Tanzanite ilikuwa chini sana. Lakini ilipohusishwa na Rais Mkapa aliposimama na serikali yake kuitetea na kuclear atmosphere kwamba haikuhusika na ugaidi, Tanzanite ilipanda thamani mara mbili. Kwa hiyo heshima ya Tanzanite nayo ikaanzia pale, ikapanda zaidi na ikajulikana zaidi duniani. Kwa hiyo Mkapa amefanya kazi kubwa sana katika sekta hii. Lakini jambo lingine likubwa sana ambao tunalikumbuka, uongozi wa Mkapa ulipoingia walitunga sera ya madini ya mwaka 2005, nafikiri aliacha hiyo sera kwamba basi baada ya kwamba Tanzanite inapatikana Tanzania na ikaonekana kwamba viwanda vingi vya kuchakata madini ya Tanzanite viko India. Mheshimiwa, serikali ya Mkapa iliamua kwamba itunge sera ambayo kwamba madini ya Tanzanite yaanze kuchakatwa hapa Tanzania ili kucreate ajira kwa Watanzania wenzetu, lakini pia serikali ipate kodi stahiki. Kwa hiyo hiyo sera mpaka sasa hivi nafikiri inaenda vizuri sana, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba sera ile serikali ya awamu ya 5 hii ya Mheshimiwa Magufuli sasa hivi imeisimamia vizuri, na ndio maana unaona kwamba pale Mererani sasa hivi wamejenga ukuta wa matofali, yaani ukuta ngome kabisa imejengwa pale
Ambayo hakuna madini ambayo yanaweza kutoka, na kwa sababu jeshi liko pale linafanya uangalizi. Lakini huu ukuta ambao unaueleza ni kama kilomita 24 nukta kidogo kwenda 25 nadhani, si ndio?
Ndio. Yaani ninachozungumza hapa ni kwamba sasa hivi yale makubaliano tuliyokubaliana kipindi kile, Magufuli sasa serikali yake, kipindi cha Mkapa ulijengwa uzio wa waya, lakini kipindi hiki imejengwa ngome kabisa, ngome ya matofali na ulinzi umeimarishwa.
Wa waya. Naam.
Kipindi ile mgambo walikuwa analinda, lakini Mheshimiwa Magufuli sasa amemaanisha, kwa maana hiyo umejengwa ngome na pale kuna jeshi.
Kwa hiyo jeshi linalinda. Kwa hiyo bado imeendelea kupandisha hadhi ya Tanzanite duniani. Kwa hiyo Mkapa ameweka alama katika taifa hili, lakini sio hiyo tu. Na Mkapa sisi tunamchukulia, hasa mimi binafsi namchukulia kama nabii wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunarudi nyuma kuangalia kwamba kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2015 Mkapa alikuwa mwenyekiti katika kile kikao pale, na nafikiri Mungu alimtumia vizuri mtumishi wake, na ndio maana akasimama imara, akapatikana Magufuli, ambaye Magufuli huyu sasa hivi kipindi ile alikuwa hajulikani vizuri, lakini baada ya Magufuli kupatikana, leo hii Tanzania imepata rais ambaye ni rais wa pekee duniani, rais ambaye ana misingi imara, yaani amevaa viatu vizuri vya Mkapa vya kusimamia rasilimali za nchi hii. Kwa hiyo maono ya Mheshimiwa Mkapa yametafsiriwa sasa na Mheshimiwa Rais Magufuli kwa vitendo, na kama unavyoona Mkapa ameanzisha vizuri kwenye sekta ya madini, lakini Mheshimiwa Magufuli sasa hivi amesimama imara kuhakikisha kwamba yale mazuri aliyoanzisha mzee Mkapa, Magufuli ameamua kuyafanya kwa vitendo na yameleta matunda katika nchi hii.